So the next part ni kompa. So that's just 6, then 2, then you have 4, and that's it. So the next part yenye wanafanya so that aingie 7 sasa. So that is 3, 2, 4, 3, 2, 1. Sorry. Again. Then anaingia the next part. So you can use 5 ya G, which is D, which is just 2 notes, which is 5 and 2. 5 and 2. 5, 2, 5, 2, 6. 5, 6, 5, 2, then 6. Then 5, 2, 5, 2, then 5, 7. Then you go back to the first one, to 6. Then umalizie kwa 1. That is the complete pattern. And that's it. Then anarudi back to the same one, alafu anaingia hizo ni octave za octave ya 1, 1, 2, 3, 7, 2, 7. Ndo akuje ingie kwa hiyo 7 sasa ya octaves. So naanza so it's simple, unacheza octave ya kwa key ya G bado this pattern. So unacheza octave ya 6, 6 low octave and 6 high octave. So octave ya 6, octave ya 3, then octave ya 2. So that's it. Simply octave ya 3, ya 6, then octave ya 3, octave ya 2 twice. So slowly.
Then the next part, so another iko hivyo. So hiyo nayo unaanza octave ya 7 6 3, octave ya 7 6 3, then unarudia octave ya 7 6 2, octave ya 2, then unarudia tena ya 2, then unarudi back to 6 7 6 3, octave ya 3. That's it. You have to understand that pattern ndo uelewe vizuri. Then after that wanacheza those octave, then 5. Then wanaingia, kuna 7 nyingine ya mwisho yenye anacheza. So after that, after hii pattern ya kwanza hii, there's a certain lick wanacheza ikiwa open. Waingie so for that one, iko kwa E shape ya G. So unacheza, unaweza cheza 3 intervals ya 3 and 1 then 5 zikiwa zote. So ikiwa hivyo unacheza yote ikiwa hivyo, then unacheza interval ya 3 and 1 and 6. Then 1 5 1 5, then 2 6. So slowly. Unamalizia na 1 5 3.
Then unarudi back to that's the whole song. Asanteni sana. Keep watching, keep subscribing to my channel. Thank you.